Najua kwamba kwa content creator yoyote ule anaogopa zaidi vitu vitatu. Kama uvifahamu vitu hivyo, ni kwamba kitu cha kwanza, hacking ama kudukuliwa kwa akaunti yako. Kitu cha pili ambacho content creator anakiogopa ni kupata zile copyright strike. Kitu cha tatu ambacho content creator huwa anakiogopa, community guidelines strike. Lakini hii ya mwisho, community guidelines strike, watu wengi sana huwa hawaitilii maanani, lakini ndio hatari zaidi. Kwa nini ni hatari zaidi? Hiki kitu cha kwanza, akaunti ikidukuliwa, unaweza ukairudisha akaunti yako. Zipo njia za kurudisha akaunti ambayo imedukuliwa. Kitu cha pili ambacho content creator huwa anakiogopa ni copyright strike. Sasa copyright strike hii ni rahisi pia. Kwa sababu gani? Endapo ukifahamu kwamba Singo nimechukua video yake, amenipiga copyright strike, nitanyanyua simu, nitampigia Singo: "E bwana bro, mambo vipi? Nimechukua video yako, lakini kwa bahati mbaya umenipiga copyright strike." Kwa uungwana wa mtu na busara zake anaweza akatoa hiyo. Akiitoa tu na wewe unakuwa uko salama. Hakikisha ukipigwa copyright strike ya kwanza usifanye kosa lingine la copyright tena, kwa sababu zikipigwa mbili zikatimia tatu ndani ya siku 90 utapoteza akaunti yako. Hapa namaanisha YouTube. Kitu cha tatu ambacho ni hatari zaidi ni community guidelines strike. Kwa nini hizi mimi nasema ni hatari? Kwa sababu moja, wakikupiga ya kwanza inakuwa kama ni warning. Mara nyingi utapigwa ya kwanza, utapigwa ya pili, ukipigwa ya tatu unapoteza channel. Kwa hiyo katika community guidelines, kwa nini mimi naziogopa binafsi ni kwamba sisi watu wengi huwa hatusomi zile policies za YouTube ama policies za mtandao husika, either Instagram au Facebook, na hizi mara nyingi sana huwa zinafanana. Nia yao ni kulinda ule mtandao wao, lakini kama ulishawahi kufanikiwa kurudisha akaunti yako kama ulipigwa community guideline strike, tutapenda pia ushare na sisi kwenye upande wa comment ili tujue kitu gani ulifanya na sisi tupate kujifunza pia. Lakini kwa uzoefu mdogo ambao tumeupata ni kwamba ukipigwa hii community guideline strike, mara nyingi inakuwa ni ngumu sana kurejesha akaunti yako. Huku kwingine kwenye ma copyright, kwenye masuala ya kudukuliwa, huku kidogo na mimi naweza kusema hata sio kidogo sana tu, unaweza ukaresolve hayo matatizo. Lakini kwa upande wa community guidelines strike, hicho ni kipengele. So kama unataka kujua zaidi kwa mambo yanahusiana na usalama wa mtandao, lakini pia tips na tricks mbalimbali za mtandaoni, mimi nakushauri bonyeza hapo neno subscribe, alafu bonyeza hiyo notification bell hapo chini ili uwe wa kwanza kupata zile video ambazo tutakuwa tunaziweka.